Hapo awali, mradhi.
Na utapigwa uwanja wa Magogo.
Yes, uwanja bora kabisa, miongoni mwa viwanja vizuri.
Tanzania tumekuwa na bahati sasa ya kupata viwanja bora. Dakika 11 hazipo, hakuna bao. Weka cross moja majanga ndani. Bocco! Johnny, Johnny! Ni John Raphael Bocco anaandika bao lake la nne. Hili ni bao la tano kwa John Raphael Bocco. Mashabiki wa Simba wanachizika. What a header! Alipiga utosi wa maana kweli kweli John Raphael Bocco. Tazama cross majanga James Samuel ambayo ilianza kwa Shomari Salum Kapombe.
Kwa mahesabu sahihi zaidi anawapitia katikati walinzi wa Geita Gold. Shomari Kapombe kwa makadirio mazuri kabisa. John Raphael Bocco anawaibia katikati. Kevin Yondani anaushuhudia mpira ukienda kwenye neti. Makaasa analuka, lakini ulikopelekwa ni mbali. Mgosi anapiga makofi tu, clap clap. Papa John Raphael Bocco, goli la tano msimu huu, anawanyanyua Simba Sports mapema.
Onyango, ukimtazama mwendo wake Josh, ukimkuta amepiga t-shirt na jeans, huwezi kuamini kama mchezaji wa boli. Muzamel, pasi matata hivi. Moses PDMP. Moses inawekwa ndani, Clatous anaacha ile, wekwa tena ndani, Chama, Chama baba, Chama, Chama!
Ni Clatous Chota Chama anawaambia wali wa kushiba huonekana kwenye sinia, na kiongozi bora ni mwajibikaji na sio bepari. Makathara Kaza anamuuliza unafuata nini huko? Mashabiki wa Simba wanachizika, havipatikani huko kaka.
Ilianzwa kama kawaida, inaonekana haina madhara hivi. Akacheza na Mzamiru Yasin kwenye nafasi, akapewa mpira Moses PMP akaitengeneza vizuri na Clatous akaingia kwenye 18 akadesh mbele ya Kevin Yondan, alafu akaitafuta near post. Makafa Kaza akasimama kama alivyosimama. Cheki namna ambavyo limejengwa ili goli. Akatishiwa mtu mzima dawa Kevin akakubali kwenda kushoto, kulia kwake akaja Clatous akaipiga near post. Makafa Kaza angefuata, kuna vitu angekata. Makofi mengi kwa Juma Mgunda, lakini Musa Hassan Mgosi akicheka sana. Simba Sports wanautanua uongozi uwanja wa CCM Kirumba. Hilo kwa kumuingiza Selemani Ibrahim, wenyewe vijana wanamuita Boban.
Mwanza yule Suleiman Ibrahim yuko nyumbani.
Yeah.
Sakho!
Hii alawe limepigwa kombora la masafa marefu kweli kweli, limetandikwa kombora la masafa marefu mno, ni kama kombora la nyuklia hivi. Mlinda mlango Makathara Kaza amedua dua hivi. What a shot! Hizi ndio snapshot ambazo mara chache mno kuzishuhudia James Samuel.
Namna ambavyo amekaza na kuingia nao kwa nguvu, akampoteza mlinzi mmoja, akaachia shoot ambalo lilijaa kweli kweli kwenye mguu wake. POC Senegal International Pape Ousmane Sakho anawaandikia Simba bao la tatu kwa mkwaju mkali sana. Kwa ni mtu wa boli na anaweza akafanya kitu kwa ajili ya timu za boli, na hapa kumbuka, ligi daraja la kwanza ipo na Pamba.
Ndio. Yeah, Pamba wanatipi ndanda. Neko cross ndani kule sasa, nafasi kwa uzuri sana mlinda mlango. Bado Sakho!
Pape Ousmane Sakho anaandika bao lake la pili katika mchezo wa leo. Usikubali kumvisha thamani asiyefanana nayo, maana atadhihaki, kwani hajui umuhimu wake. POS, andika kwa herufi kubwa. Alichungulia utamu kweli kweli, na utamu ukakolea, likajaa baraka.
Teseka la kadha, lakini mashabiki wa Simba kwao ni furaha.
Inawekwa wapi mali? Pasi ya nne kwa Simba. Wapi Chama anatupa mpira. Ya tano, moja. Denis! Kibu D! Kibu De! Kibu Denis Prosper! Kibu Denis Prosper anapiga bao matata kweli kweli. Shati bovu si mgongo wazi. Alichokifanya Kibu Denis Prosper ni kushindilia msumari wa jahazi, anaupiga kwenye mti wa ubua. Mawe! Alikuwa anafuata nini kule? Anajishangaa, anashangazwa. Clatous Chota Chama aliuchuja ule mpira, yeye ni kama chujio.